Online TV.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu kwa lengo la kumwombea marehemu Rais wetu John Pombe Magufuli. Tunapomwombea, nawaalika tuliombee pia taifa letu na tumuombee pia rais Aweze kuyaendeleza yale yote mema ambayo yalikuwa yamepangwa na yanafanywa na hayati Rais John Pombe Magufuli. Tumwombee kwa imani thabiti ili Mungu Baba wa huruma na hisani amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokaa katikati ya wakosaji akachukuliwa, naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa hupotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala
Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa
Kazi rahisi, ni jukumu zito ambalo linambebesha wajibu wa kuwahudumia kwa usawa raia wote. Najua kwamba Mama Samia alishirikiana kwa karibu na hayati Rais John Pombe Magufuli wakati akiwa makamu wake. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba anaielewa nchi, Anaifahamu nchi, anajua vipaumbele vyake na atayaendeleza kwa juhudi yale yote mema ambayo yalishughulikiwa na hayati John Pombe Magufuli. Lakini kwa kuwa nimesema jukumu la kuiongoza nchi ni jukumu zito, na waalikeni pia tumweke katika sala, tumpe ushirikiano na kushikamana naye katika kutafuta usitawi na maendeleo ya kila raia wa nchi hii. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena.
Kiumbo Real Estate
Tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo.
Karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu.
B U
Kikubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi, barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde.
N
Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50.
8 1 0
Wasiliana nasi kupitia namba 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.